Ikiwa taifa limeshasahau kabisa au kupotezea kabisa swala hili hapa la janga la ukimwi, mpenzi mtazamaji, maana sasa hivi tunadili na corona na magonjwa mengine makubwa makubwa kama kisukari, kansa, TB. Mpenzi mtazamaji, swala la ukimwi limepotea kabisa kwa sababu imeshapatikana kinga pamoja na baadhi ya dawa za kufubaza gonjwa hili hapo. Lakini sasa habari mbaya zaidi ambayo imetufikia hapa ni kwamba kirusi kipya cha ukimwi kimepatikana. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hili ni janga kubwa kabisa. Kirusi kipya cha HIV kimegundulika nchini Uholanzi pale Amsterdam, mpenzi mtazamaji, ambapo wataalamu wamesema ni hatari zaidi kuliko kirusi kinachoelezeka siku zote. Yaani hichi kirusi kipya ambacho kimekuja cha ukimwi ni kikali. Sasa kama unavyoona ukimwi sasa hivi unavyosumbua, sasa wanakuambia kile hichi ambacho kimekuja ni kikali zaidi ya hichi. Wanakuambia kwani kirusi hichi kipya kinamshambulia mtu kwa haraka mara mbili zaidi ya kirusi cha siku zote. Kirusi hichi kipya kilichopewa jina la VB, anakuambia tayari kimepata watu 109, wengi wao wakiwa ni kutoka Uholanzi, na inaelewa kwamba kinaharibu na kushambulia kinga mwili mara mbili zaidi ya kirusi hichi cha sasa. Hakijapatikana dawa na wala chanjo bado, wanapambana nayo wataalamu. Umeona. Kwa hiyo habari ndo hii hapo mpenzi mtazamaji kwamba kama ulikuwa na watu wanahisi ukimwi umeshapotea, sasa kimekuja kingine part 2 ambacho ni hatari zaidi ya hicho cha kwanza. Katika comment za watu mbalimbali hapa, kuna mmoja anakuambia dawa ni kununua tu KY tu, unatumia mwanzo mwisho. Anakuambia hawa wazungu wanatutengenezea virusi, afu watashindwa na uwezo wa Mungu, wameshindwa kwenye corona, wameibua jingine tena. Umeona comment nyingi sana kuhusiana na swala hili hapo mpenzi mtazamaji, lakini tunaweza tukajikinga zaidi na tukajigadi kwa sababu tatizo hili limetokea huko nchini Uholanzi. Bado Afrika na baadhi ya miji mbalimbali bado hakijaweza kupatikana. Tukiwa bado tupo kwenye swala la magonjwa hayo hayo, tunakuja katika swala la saratani ya tezi dume, dalili zake kwa watu ambao wanaosumbuliwa na tezi dume. Sasa dalili zake hizi hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia saratani ya tezi dume ni tezi inayopatikana kwa wanaume. Tezi hii ina kazi ya kutengeneza majimaji meupe mepesi yenye mnato kidogo ambayo husaidia mbegu kusafiri kwa urahisi. Saratani hii hutokea pale ambapo chembechembe hai za tezi huasi na kuanza kujigawanya bila kufuata utaratibu wa mfumo wa mwili na kutengeneza uvimbe hatari. Visababishi hatarishi vya saratani tezi dume ni umri mkubwa kuanzia miaka 50, vinasaba, ukoo wenye historia na saratani, yani vitu kama una katika ukoo una historia ya saratani, lishe hatarishi, unene uliokithiri na maambukizi ya mara kwa mara kwenye tezi dume. Hapa nakwambia dalili zake sasa ni udhaifu katika utoaji wa mkojo, kukojoa mara kwa mara, kama unakojoa mara kwa mara, mkojo wenye damu, maumivu ya kiuno na mifupa ya nyonga. Hizo ni dalili kuu nne ambazo unaweza ukazipata pale yaani ukaziona hizo dalili na zikakuletea kwamba wewe unaweza ukawa na mwathirika wa hilo tezi dume. Udhaifu katika utoaji wa mkojo, kukojoa mara kwa mara, mkojo wenye damu na maumivu ya kiuno na nyonga. Haya. Tukiachana na swala la magonjwa hayo, mpenzi mtazamaji, turudi katika mambo ambayo yanatokea nchini kwetu Tanzania. Kule Mtwara, kama unavyojua, kuna mfanyabiashara aliweza kukutwa na mauti. Inasemekana ni mapolisi ndo waliweza kumsababishia kifo kile pale. Kama unakumbuka jana rais amesema amemtuma waziri mkuu kushughulikia ili hapo swala. Sasa wanakuambia waziri mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kwanza kabisa kusimamishwa kazi kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara RPC na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mtwara RCO na mkuu wa kituo cha polisi eneo lililofanya Aliyofia mfanyabiashara Musa Hamisi aliyekuwa akidai fedha zake. Ametoa agizo hilo kwa Inspector General wa Polisi Simon Sirro katika viongozi hao wakae pembeni ili kupisha uchunguzi. Mapema leo Februari 5, Rais Samia jana, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, Rais Samia Hassan alisema amemwelekeza waziri mkuu aweze kupambana kutuma tume tofauti na polisi ili uweze kusimamia swala hili hapo. Sasa waziri mkuu ndo ameanza na hii hapo staili kwanza kwa kusimamisha kazi RPC na RCO wa mkoa wa Mtwara, wapishe kwanza wakae pembeni, afu uchunguzi uweze kufanyika kuweza kubainika nini chanzo na hasa nini kiini ambacho kimesababisha mpaka mfanyabiashara huyo kuweza kuuliwa na askari yule kuweza kujinyonga. Tukiwa bado kwenye matukio hayo hayo ya kuuana, tunakuja pale Njombe bwana. Njombe, mganga wa kienyeji Joseph Mgunda mwenye miaka 41 mkazi wa Sovi kata ya Mtwango anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuwaua Suzana Mtitu miaka 38 na Kasim Kitamkanga miaka 35 baada ya dawa ya utajiri aliyowapa kuonekana haifanyi kazi. Kamanda wa polisi mkoani Njombe Hamisi Isa amesema watu wengi huambiwa na mganga wapeleke hela aziombee alafu zinaongezeka, lakini wawili hao walipewa dawa na walienda kuuliza kwa nini haifanyi kazi, ndipo mganga aliposhauriana na wenzake wafanye mauaji. Wengine wanaoshikiliwa ni Endu Vahuruka, Gadi Mwanzalila na Kevin Kilinge. Wito umetolewa kwa wananchi kutafuta pesa kwa juhudi za kufanya kazi na si kwa waganga. Tukija kwenye vuguvugu la siasa bwana, wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hamis Kigwangalla, Musa Zungu na Abdalla Ali Mwinyi wamejitosa kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya naibu spika katika bunge la Tanzania kufuatia aliyekuwa naibu spika wa bunge hilo Dr. Tulia kuchaguliwa kuwa spika wa bunge. Na tukimalizia habari nyingine hii hapa ya kusikitisha mpenzi mtazamaji, ambayo imetokea huko mkoani Geita katika wilaya moja ya Katoro. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wanakuambia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Naomi, mkazi wa mji mdogo wa Katoro wilayani Geita, amekutwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya manila ndani ya choo cha nyumba ya kulala wageni inayojulikana kwa jina la Mwananzoka inayomilikiwa na mume wake Siki Mwananzoka. Tukio hilo linadaiwa kutokea Alhamisi Februari 3, 2022 majira saa 12 jioni baada ya marehemu akiwa na mtoto mchanga wa miezi 4 kukabidhi mtoto huyo kwa mhudumu wa nyumba hiyo ya kulala wageni, na baada ya saa 4 aligundulika akiwa amefariki dunia baada ya kukutwa akiwa amejining'iniza kwa kamba inayodaiwa kufungwa juu ya dari chooni hapo. Na inasemekana katika habari picha kama unavyoona guest ndo hii hapo, na inasemekana ni guest ya mme wake. Sasa hatuwezi jua shida ni nini, labda ni ugomvi wa kimapenzi imemsababishia au mawivu, kila kitu kinaweza kikatokea hapo. Basi si tunaishia hapa mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yako hii hapa uendelee kupata habari kamili, habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipata sisi tunakuletea hapa moja kwa moja kupitia channel yako hii hapa ya Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani.